Ki atembea na mkataba wa Yanga.
Mfukoni.
Sasa sikatia mfukoni kwenye shati ama Azizi Ki mkataba wa Yanga anatembea nao wapi? Gazeti la Nipashe wakiwa ameandika, anasema uongozi wa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara umesema unapambana kumshawishi mshambuliaji nyota Stephane Aziz Ki ili asaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia timu hiyo.
Huwezi kumshawishi mtu bila hela.
Ifahamike hivyo. Taarifa zilizopatikana jijini Dar es Salaam zinasema Yanga imefanya mazungumzo na nyota huyo lakini ameshindwa kukubali kusaini mkataba mpya kutokana na ofa mbalimbali alizonazo. Chanzo muhimu kinaeleza kwamba nyota huyo raia wa Burkina Faso anasubiri kufanya uamuzi mwingine baada ya kumalizika kwa msimu huu.
Okay.
Stephane Aziz Ki.
Half man half iron, mtu wa maana kabisa.
Bana, huyu jamaa anaondoka kweli?
Bana mimi bana Kisiki bana, mimi kusema ukweli
Ili gazeti unajua wameichimbua chimbua hii bwana, nipata hii story wameichimbua hii.
kwamba anaondoka
Na ana ofa, kwa taarifa nilizonazo ana ofa Afrika ya Kusini na timu mbili tu ambazo zimetuma ofa, Mamelodi na Orlando, ndio wanahitaji huduma ya Stephane Aziz Ki na hao ndio wako serious.
Orlando, Kaizer, Mamelodi na nani? Haya, Warabuni.
Lakini pia kwa kule Uarabuni timu ambayo inaonyesha kidogo userious lakini bado hawajaanza taratibu rasmi za kiutaratibu za kufuata, Pyramid.
Sasa Pyramid wakitaka hata Ahli nimesikia. Sasa ukishasikia Ahli
Ile ya Ahli kwa mara ya mwisho kauli ya kocha Marcel Koller, wao wamesema bodi yao ligi itakapokuwa imemalizika na watakuwa wamemalizana kwenye ligi ya mabingwa ndio wataketi kikao cha kuanza kuangalia sehemu gani wanaboresha.
mashushushu wako kule.
No.
Mashushushu wako kule.
Watu waanze kupendekeza baadhi ya majina ya wachezaji ambao wao wanawataka. Lakini kwa sasa hivi
Kwani mfano akienda Ahli pale hapa namba.
wapi Ahli?
Ahli.
Ahli binafsi anaweza kukutana na changamoto.
Namba yake anaocheza anacheza nani pale?
Kwa mfumo wa Ahli namna ambavyo wanacheza mara nyingi sana wanataki yuko Lishehati, lakini ukimwangalia anavyocheza ni kama vile winga, kwa sababu wale wanataki na watu watatu. Umeelewa? Mfumo wao wanataki na watu watatu. Kuna muda Afsha anaweza akacheza kama unaona kama namba 10, lakini anacheza chini, anaunganisha ile pattern ya watu watatu wanaowataki. Kwa hiyo sasa hivi anaanzia benchi.
Na sometimes anaanzia sana bench Afsha.
Kwa hiyo unaweza ukaiona yani system yao namna ambavyo wanacheza ile timu na Stephane Aziz Ki namna ambavyo wanacheza. Of course wanahitaji natural number 10 kwa Ahli, lakini kwa type ya Aziz Ki sidhani kama anaweza akatoboa kwenye kosi ya, sidhani kama anaweza akatoboa kwenye kosi ya Ahli.
Kweli?
Unajua Stefan ni mchezaji mzuri. Tena mimi naungana na watu wengi, lakini kuna maeneo ambayo mimi nayatazama inaweza isiwe rahisi yeye kuweza kucheza. Na katika hayo maeneo miongoni mwao ni maeneo ya Uarabuni. Umeelewa? Maeneo ambayo kwangu mimi nayatazama inaweza kwake yakawa ni changamoto kidogo yeye kuweza kucheza, kwa sababu timu za Uarabuni mara nyingi sana mpira wao ni wa kasi sana.
Sasa Aziz Ki ana kasi jamani.
Aziz Ki ana kasi, lakini hapo hapo unajua unapomchambua mchezaji lazima pia uangalie faida zake, lakini pia uangalie na namna ambavyo Aziz Ki kuna wakati huwa ana delay. Na mimi niwe muwazi, Aziz Ki kuna wakati timu inaweza ikawa inaenda kushambulia, yeye anataka kupunguza kwake wawili watatu na asonge mbele.
Aha.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa vile tunasema kwenye mpira wa miguu anachelewesha mashambulizi, lakini kwenye ubora wake unakuja namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho, ni mzuri kuvusha mipira, lakini pia nje ya 18.
Sawa. Sawa. Sasa
Ndio maana mimi David Pasco ukiniuliza katika mchezaji ambaye Young Africans anaweza akaenda taifa lolote na akaprove, kwangu mimi labda majeraha yasipompata, binafsi Pacome Zouzoua.
Kuliko Aziz Ki. Yaani Pacome, kwa hiyo Pacome akienda Ahli anacheza.
Azizi na heshimu
Kwa nini?
Anacheza ni kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko direct sana na ana maamuzi, na unajua timu za Arabuni zinataka wachezaji wa kaliba hiyo, yaani mtu ambaye ana react haraka sana.
Quick reactor.
Kwa mfano tukipola mpira pap kwenye counter, ukimwekea tu huyo kachanja mbuga anakuja anapiga mua ndani. Ndio maana unaweza ukaona mpira wa Pestau wakati amekuja Ahli mwanzoni kama vile utaka kumshinda, ni kwa sababu alitaka mambo mengi, nipunguze wawili watatu, alafu ndo natafuta engo.
Ndio.
Lakini sasa hivi muangalie Pestau anavyotumika kwenye kikosi cha Ahli, akichukua mpira ni speed First runner wa Ahly ni Percy Tau, kwa maana timu inaposhambulia kwenye counter ndio anakuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia kwa sababu ana kasi, alafu amebadilika, amekuwa na maamuzi haraka sana kwa sababu amegundua kwamba timu inataka nicheze hivi. Kwa hiyo Stefan kama ataenda labda timu kama Ahly itamhitaji abadilike, apunguze ile kukaa na mpira, apunguze wawili watatu. Atahitaji anafanya vitu kwa kureact haraka sana kulingana na speed ya timu.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Sasa mimi story ambazo nimezipata za chini chini. Unajua Aziz Ki amekuwa gumzo. Kwanza mimi nilivyomuona semaji ametoka hadharani na kuja kusema bado Aziz Ki hajasaini mkataba, mimi nilichukulia pande mbili. Pande ya kwanza, yani mimi nilichukulia side mbili tofauti. Na ndio ujue ubongo wa mtu unavyokuwa unafanya kazi.
Ndio.
Ubongo wa mtu anayekula samaki au dagaa unafanya kazi sana. Nilichukulia pande mbili bwana Kisiki.
Ndio.
Pande ya kwanza, Yanga wanataka wahadae watu wabweteke.
Saidi ya kwanza hiyo.
Side ya kwanza kwamba Young Africans kwa za ndani zilizopata ni kwamba Aziz Ki tayari
Anabaki Jangwani.
tayari, yani tayari makubaliano yalishafikiwa. Kama ni mzigo watu walishasema wataweka na kila kitu kitawekwa, lakini Young Africans wanatumia kama target ya wao pia mashabiki wa Yanga na wanachama kujisajili wengi wa kutosha kidigitali, kuimarisha mfuko wao kiuchumi.
Kwa hiyo wanatumia silaha bora walionayo kuwavuta watu
Ni akili kubwa ambayo imetengenezwa. Hiyo ni side yangu, hizo ni side zangu.
za kifriji bovu sasa hizo.
Msije mkasema bwana Devi ameona amesema, hizi ni side za kifriji bovu.
Kwamba mmechukua.
Ndio maana mmenibeba mkaniweka hapa hivi kwenye kiti.
Lakini unachokizungumza hivyo na connect dot, na connect dot ye.
Sijamaliza lakini.
Nataka ni connect dot afu umalizie. Na connect dot wakati Stephane Aziz Ki ametoka kucheza na Mamelodi Sundowns, nakumbuka eh?
Alisemaje?
Ilipostiwa picha moja kwa mwandishi mmoja Afrika Kusini akiwa amevaa jezi ya Orlando kwamba wanamtaka kwa ajili ya kwenda kumtumia msimu ujao. Akaja kuandika maandishi ambayo yaliwapa haueni mashabiki wa Young Africans, na alisema kwamba yeye kwanza ana furaha ya kucheza Young Africans, pili anaipenda sana Young Africans, alafu tatu akasema yeye ana project na klabu ya Young Africans baada ya kutimiza malengo ambayo amekubaliana na klabu.
Bado hajatimiza malengo kwenye project yao.
Kwa hiyo inanipa picha kwamba inawezekana mwamba mwenyewe kulingana na ofa zilizokuja, lakini pia mapenzi yake binafsi yanaweza kumbakisha Jangwani.
Na mimi, yeah, of course, kwa sababu aliongea kauli yake hiyo kwamba yeye ana mapenzi na Yanga lakini pia bado hajakamilisha project yake, kwa sababu alipewa project basi nataka tuchukue mataji ya Afrika.
Project yake na nilizo nazo
Wamefika finali chupu chupu wachukue ile ya shirikisho.
na nilizo nazo ndogo tu. Alimwambia rais wa klabu, niletee mchezaji mwenye kaliba A, B, C, D.
Katika eneo la ushambuliaji.
Ndio. Hawa sisi tunapiga mnanili bwana.
Yule ni kama CEO yule, ni kama Mbappe tu alivyokuwa pale PSG. Mbappe ndo alikuwa anaweza akasema mimi namtaka fulani bana. Sasa Aziz Ki kwa sababu yeye anajua wako complete kabisa katika eneo lao la kiungo.
Tuletee la kiungo.
Akimwangalia Maxi mkali, akimwangalia Pacome wa moto, alafu pale juu sasa ndo anakosekana ma clinical finisher ambao kazi yao ni kupeleka mipira kambani. Kwa sababu yeye anaona anafanya mzigo mkubwa, anaenda kuukokota mpira kule mbali alafu anaenda kufunga mwenyewe.
Top scorer mpaka sasa hivi.
Sasa na hizo habari nilizipata kwamba yeye bwana, ili tufanikiwe kwenye haya malengo na project mnayotaka, tuletee mastriker wa aina hii. Na Yanga akasema why not? Ndio maana kuna mchezaji mmoja yuko kule Jangwani kule Avic sasa hivi. Yuko kule Avic.
Jangwani. Ya uje jangwa ni kubwa.
Yuko Avic. Unajua nani huyo?
Oho, jangwa ni kubwa.
Mtoto wa mfalme anaitwaje? Mtoto wa mfalme anaitwaje?
Mtoto wa mfalme? Asa ujue mtoto wa mfalme ni wa kike au princess anaitwa?
Wa kiume. Wa kiume. Wa kiume. Wa kiume.
Mimi namjua wa kike tu. Ujue shule mimi sikufundishwa wa kiume.
Hicho kiti cha moto hapo kwenye friji pa moto sio? Yaani
Mimi nilipokuwa shule nilifundishwa mtoto wa kike.
basi sawa, huyo wa kiume anaitwaje? Wao tumwambie mdau, wewe hujui wa kiume anaitwaje?
Hivi kwa mfano ikitokea Devi,
Sio mfano, wewe nijibu tu kwa ufupi tuendelee mbele. Huyo wa kiume anaitwa nani?
shule sasa sikusoma hiyo.
Da, jamaa agandisha sana wewe.
Yaani shule sikusoma hiyo. Mimi najua mtoto wa kike anaitwa princess.
Ndio maana bana, ndio maana huyo mtoto wa mfalme yuko kule Avic.
Anasubiria tu muda ufike
Yaani sasa hivi Young Africans wameanza kusajili watoto wa mfalme tena.
mapema vibaya mno. Sasa Aziz Ki, kwa habari ambazo mimi za kwangu za uvunguni nazo za kwenye friji bovu ni kwamba Yanga walishamalizana naye. Kinachotokea ni kwamba inatengenezwa ajenda sasa, walau mashabiki na wao waweze kuvutika kuchangia kulipia zile kadi za wanachama, kwa sababu walikuja na project nzuri sana Young Africans za mashabiki kulipia zile kadi, lakini still bado wakawa wanasuasua, hawalipii mpaka wapigiwe kelele. Pesa yenyewe ni ndogo sana. Sasa ili wao waweze kujiimarisha kimsuli wa kifedha, kuna namna ya kutumia pia, kwa sababu mchezaji kama Stephane Aziz Ki leo, ukisikia Aziz Ki anaondoka, mioyo ya wanayanga inapasuka. Hivi unajua instead ya kocha sometime Aziz Ki unaweza kumtumia tu kama coach akiwa uwanjani. Aziz Ki akitoka nje pale akiwa kwenye demarcation, anakuwa naye kama kwenye demarcation pale.
Sasa hivi anaelekeza.
Anatoa tu maelekezo yani ya pumziki. Yule ni mtu mwenye mahaba mazito na ile timu. Alafu Azizi kuna manufaiko anayapata ndani ya Yanga.
Manufaiko.
Manufaiko ni makubwa sana.
Manufaiko gani tena?
Priority aliyopewa Aziz Ki ni tofauti na mchezaji mwingine. Unajua treatment ya Aziz Ki ni ya VVVIP.
Yaani kama ukisema timu ina star, yeye ndo starman wa timu.
Yaani ile treatment ya VVVIP, yani unaenda mahali unapokelewa VVVIP au VVIP. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa hivi ana mitoko mingi yupo.
Na Azizi ukiangalia nje ya uwanja treatment yake naye ni kubwa. Haukuti tu Aziz Ki huko, unakuta Aziz Ki anakaa na watu heavy A-list. Sasa amepata wapi haya mambo?
Au mzigo hivi kweli eti mzigo kweli ushindwe kutoka.
Ivory Coast. Amepata A-list ya Ivory Coast.
Anafiki mpaka Dodoma ujue yule.
Haya, unajua Yanga wanachofanya ni kitu kimoja.
Ndio.
Wanajua Aziz Ki anaondoka kama free agent. Si ndio?
Mwishoni ikitokea.
Kwa sababu kama anaondoka mwishoni, anaondoka kama sasa kama anaondoka kama free agent, why wao ule mzigo ambao pengine walipaswa kumuongezea mkataba Aziz Ki, wasudabo wakachukua sign fee, wakalipia sign fee yake na ule mzigo ambao wangeondoka kama free agent ili wamalize.
Free agent. Free agent.
Issue hizi tu. Yaani watu wanapiga hesabu ndogo, mambo anatulia pale. Kwa hiyo kuna engo ziko mbili. Ndio maana nakwambia bwana Kisiki, huu mpira uache tu wewe.
Kwa hiyo wewe kwa calculation zako unaona kabisa kuna akili ya kimathematics inafanyika hapo.
Ya, kuna side mbili, it's either Aziz Ki kweli anaondoka, lakini it's either Yanga wanatengeneza mapato kwa kutumia Aziz Ki.
Basi. Maana gazeti leo limekaa sana hilo lenye story ya Aziz Ki bwana. Mimi nimalizie ili iende kwenye mafriji, uende kwenye mafriji yako bwana.
Maliza tuondoke. Wewe hujamaliza tu.
Bwana mafriji tumalize ili tuendelee na vitu vingine.
Nataka niende kwenye mafriji bwana, muda umeisha bwana.
Bwana, sababu Mwananchi hapa wameandika hii taarifa lakini tumeisoma ya AFCON 2027 ya ipaisha bajeti ya michezo.
Ndio. Naam.
Kumbe chanzo ni AFCON ndio maana bajeti imepanda.
Sasa unauliza.
Serikali ya koshwa Tanzania kufanya vyema kimataifa. Simba Yanga zatajwa pale bungeni, ilikuwa ni burudani kweli kweli. Ilikuwa ni burudani kweli kweli.
Burudani.
Lakini pia kuna taarifa inasema Aziz Ki apotezea ufungaji bora.
Ah, wapi?
Tia wapi?
Mchongo unatengeneza.
Mchongo, tena mchongo kwenye ufungaji bora.
Sasa wanacheza na nani? Si wanacheza na nani Tabora?
Tabora. Kesho hiyo. Na nyimbo yao ile sio ametoa nyimbo gani nimeiona ile.
Hebu acha maneno hayo bwana.
Lakini nimeona kwa taarifa inasema Dabo afunguka Azam. Kocha mkuu wa Azam FC Yusuf Dabo amefunguka kuwa mechi mbili zilizosalia ligi kuu Tanzania bara ni muhimu wachezaji wawe wakomavu na kutumia vyema nafasi watakazozipata. Lakini Mgunda atangaza vita nafasi ya pili.
Huyu mimi namkubali bwana.
Unamkubali eh?
Mgunda. Pep Guardiola munene tena. Mzee wa majani mapana pale barabara 8, we mchezo nini?
Sasa ndugu yangu, unajua tutakuja kulizungumza vizuri mpaka Jumatatu nadhani tutakuwa na majibu ndugu yangu.
Sawa.
Nafasi ya pili hii ila tukiichungulia tukaiangalia mechi mbili zimebaki.
Acha
Mzee friji bovu bwana, wakati mimi ndo namaliza hivyo. Nafasi ya pili hii.
ni ngumu yani, huko tulishaongea sana. Wiki nzima tumetoka kuongea mambo.
Nafasi ya pili ndugu yangu, nafasi ya pili
Hiyo ndio nini unajua? Hiyo ni second chance.
hivi.
Hiyo nafasi ya mwisho.
Ngoja hapa hapa leo napiga msumari mmoja afu naondoka. Hebu ulize swali. Una uhakika kweli Pep Guardiola mnene anaweza akabaki kama kocha mkuu?
Simba. Simba. Ni ngumu sana. Hizi timu za Kariakoo kuamini wazawa. Ilitokea tu kipindi cha nyuma kidogo, Kwa Simba, lakini pia ilitokea kipindi cha nyuma kidogo kwa Yanga Afrika. Kipindi Yanga wanasuasua walikuwa wanamtumia Charles Boniface Mkwasa kama mara nyingi ndo anapewa nafasi ya kuwa kocha, kwa sababu kipindi kile Yanga mkono wao ulikuwa mfupi.
Boniface Mkwasa.
Kwa hiyo bwana Mkwasa, njoo tusaidie, na of course Mkwasa alikuwa anawasaidia kweli kweli, alikuwa anapeleka Yanga vizuri sana. Lakini sasa kwa Simba, kwa falsafa za hivi vilabu vyetu za hizi, wao wanatakaga wakocha wenye maprofile makubwa makubwa.
Kwa hiyo ukichungulia uone.
Kwa hiyo Mgunda ili afanikiwe inabidi atoke aende akafundishe huko kwingine.
Kwani Mgunda ana profile? Ana profile Mgunda.
Anaweza bongo.
Ha?
Mgunda ni kocha mzuri sana, lakini ili thamani yako ikue kisiki, you have to move.
Hivi Tanzania kuna kocha gani namjua yuko nje anafundisha?
Yani you have to move. Sasa hivi wananitafuta.
Hebu mwacheni Mgunda, wampe timu bwana Mgunda bwana.
Bana, twende kwenye kijibovu.
Wewe mbona muamini bwana?
Sio rahisi.
Eh?
Mimi nachoona sio rahisi kwa Simba.
Kwa Tanzania hii kweli Mgunda wampe timu.
Ya, sio rahisi. Ila Mgunda ni kocha mzuri, ila sio rahisi Simba kumpa kocha mkuu.
Basi Mgunda ita
Bana, friji bovu lipo.
Friji Bovu.
piga, hebu tusikie huko.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji Bovu.
Bana Kisiki, kuna stories zilikuwa nyingi sana kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kama unakumbuka Yan Makusu Mundele.
Jan Makusu? Jan namjua mimi huyu?
Alikuwa anatajwa sana. Yes, Yan Makusu.
Au kuna kijana mwingine kazaliwa upya tena?
Huyo huyo Yan Makusu Mundele. Unakumbuka Yan Makusu?
Si huyu alikuwa Vita Club huyu?
Yes, huyo huyo.
Alikuja kwenye mechi ile Simba anafungwa 5 ndio huyu? Eh?
Ndio huyo na alifunga pia.
Ndio huyu anazungumza tena leo kafanyaje?
Huyo Yan Makusu Mundele alitajwa sana Simba na akatajwa pia Young Africa. Kama unakumbuka eh? Sasa huyu jamaa yuko free agent sasa hivi.
Bwana shughuli yake imeisha.
Sasa habari iliyopo ni kwamba mnyama anamnyatia. Wewe unaweza kusema habari imeisha.
Habari yake imeisha bwana.
Mnyama anamnyatia Yan Makusu Mundele.
Jean Makusu.
Alikuwa hatari sana huyu mtu.
Yule alienda hadi, unajua alirudi Kongo, kuna timu fulani alirudi Kongo hapo akashindwa kufanya vizuri.
Alishacheza hadi Belgium Standard League huyo.
Sasa kacheza mechi timu nyingi, lakini kwa sasa hivi umri wake umeenda bwana.
Ni 92 huyu. Ana umri wa miaka 32.
Miaka 32. Sasa cheki miaka bwana wewe ni Pasco.
Lakini wanaangalia wachezaji walionao wenye miaka 32 hawachezi pale.
Ha?
Wewe angalia profile yake.
Labda kwa project ya mwaka mmoja au miwili.
Wanataka kwanza wachezaji kurejesha makombe ndio ma project yaanze. Yaani Simba hawataki kuchelewa, waanze project sasa hivi wakati wameshapoteza.
Kwa hiyo nazungumza na Jean Makusu.
Jean Marc Makusu Mundele, mtu hatari huyu. Makusu Mundele.
Fali kuna kipindi fulani alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na nani. Labda sasa hivi atakuwa fiti.
Amecheza maeneo mengi huyu. Kacheza Standard League bana ya huko Ubelgiji.
Atakuwa fiti labda. Profile yake inajieleza.
Cheza AC Vita Club, kapita maeneo mbalimbali huyu. DC Motema Pembe.
Sasa msimu uliopita alikuwa hapo.
DC Motema Pembe.
Motema Pembe akaondoka. Nakumbuka alienda timu gani nafikiri Uarabuni.
Alienda Uarabuni.
Aliondoka, kuna timu alienda, baada ya hapo ndo akakaa free agent. Umeona mambo hayo eh? Baada ya hapo ndo akakaa free agent Jean Makusu Mundele.
Ameenda maeneo 2020-21 alicheza Orlando Pirates pale. Orlando Pirates ya bondeni kwa Madiba.
Ndio alienda Afrika Kusini.
Na amepita maeneo mengi bana. Amecheza na by the way kwenye career yake Yan Marc Makusu Mundele huwezi ukamunderrate kwa sababu ameshafahamu makubwa.
Ni mchezaji mkubwa mwenye eji kubwa. Siwe unielewe hivyo.
Mkubwa na ana profile kubwa na ana age.
Mwenye eji kubwa. Eji kubwa.
Kwa
Sasa unajua mtu akishakuwa na eji kubwa, kwenye ukubwa unaweza kubaki kama jina, lakini kuna vitu vinapungua.
ndio
Kwa sasa kama wataangalia wanataka ukubwa wa mchezaji na vitu vyake vikipungua kidogo, lakini wanao vina msaada mkubwa. Okay. Jean Makusu Mundele.
mtu wa maana kabisa. Yaani wao Simba hawataki kuchelewa. Project wakati wako ndani ya project wanataka wapate warejeshe mataji yao waende mbali. Sasa wanaangalia watu ambao tayari wana hiyo wana hiyo nini profile, lakini pia wana hiyo confidence, lakini pia wana hiyo experience kwenye michuano mikubwa. So si wangu mimi amenipenyezea kwamba wamerudi tena kwa Makusu kwa sababu yuko free. Yaani Simba anataka free.
Basi itakuwa ni rusha karata juu.
Si free.
Maana tunabeba ukija kufanikiwa bwana muhimu.
Njoo ucheze msimu mmoja kwetu.
Anaweza akaja mtu kismati bwana, ngoma ikakubali. Kila akizunguka imo.
Koma sava.
Utasikia Jean Makusu Mundele we.
Sasa watu wamkatae, tusiko kianza kuwafurahisha ndio mtajua. Bana, Yanga bana wamekita kambi Kongo kweli kweli. Kumbe bwana engineer alivyoenda Kongo kweli aliamua kwenda kufanya kazi.
Sasa hivi wako Kongo, wanaenda Ivory Coast, wanarudi Kongo.
Habari hizo nazo ni kwamba Young Africans wao wanakamilisha usajili wa mwamba anaitwa Chave Onaya Sangana.
Bora cheka.
Hawa jina naye magumu. Yaani unaweza utaanza mpira hadi ukajingata yani. Mtoto Chave Onaya Sangana. Jamaa ana umri wa miaka 20.
Kiungo eh? Huyo kiungo.
Na nimeambiwa tu wiki mbili tu hapo mambo anaweza akatua. Taarifa zilizopo kwamba makubaliano yanaendelea, yashaanza kufanyika, na huyu ni mchezaji ambaye Yanga wameplani kumsign kama kiungo mwingine, mkabaji. Aucho anacheza nafasi hiyo, lakini anataka kumpata mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anaweza kaenda kumpa backup pale, kwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, kwa sababu Aucho sometimes in and off ni nyingi, injuries, age pia na vitu kama hivyo.
Wanaongeza nguvu.
So huyu ni DM kweli kweli wa maana.
Mtu kweli kweli. Mbaya mno.
Wewe mwangalie age yake ndogo, lakini angalia namna ambavyo uwezo alionao uwanjani. Ni bonge moja ya mchezaji. Na hapa kama mimi yani, hili dili likikamilika, bwana mzee wa friji bovu na kuja nyanyua mikono juu nasema hapa Yanga wamelamba dume. Ni mtu katika eneo hilo la kiungo mkabaji, ni mtu na wamepata mtu. Kumbuka pia Simba alikuwa anamhitaji msimu tu uliopita.
Huyo mtu.
Simba alikuwa anamhitaji huyu mtu. Yanga wameingia sasa hivi pop, wameenda moja kwa moja. Simba anamhitaji mtu kwa waga anamhitaji kwa mdomo. Yanga wanaenda mazima.
Au ndo anakuja kuchukua. Unajua jezi namba 6 nasikia iko rehani.
Ana kuchukua namba 6 ile.
Anavaa eh?
Huyu mtu wa boli huyu.
Nasikia jezi namba 6 iko rehani au ndo inaandaliwa tena?
Na huyu mchezaji wa Maniema, AS Maniema ambaye ametoka pia Maxim pia Nzengeli pale.
Maxim pia Nzengeli eh.
Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kutoka Kongo. Yanga wanarudi Kongo tena kurudi upya. Na habari zilizopo ni kwamba leo asubuhi nilivyoamka nikatumiwa listi ya wachezaji nikashtuka, ambao huenda wakakamilisha mchongo wa Young Africans. Nikaambiwa Chadrack Isaac Boka made in fullback left.
Ah, huyo sasa huyo dili lake limenanili mbona? Ha?
Huyu bado yupo mzigoni.
Sasa dili lake huyo si unamzungumzia nanili yule?
Boka.
Boka.
Deal lipo on.
Si fullback wa kushoto yule?
Yes.
Ah, yule
Deal lipo on hilo kisiki. Lomalisa ndio wana plani kuachana naye.
kwa mshikaji wangu ambaye alinipa hizo taarifa za huyo jamaa. Bwana wewe asilimia nyingi sana msimu ujao anacheza Jangwani.
Si Boka? Ndio nimesema. Kwa nini nimesemaje?
Ya fullback wa kushoto. Ndio nikakwambia huyo nasikia dili, yani dili lake linaelekea mwishoni kabisa ya.
Kwenda Jangwani. Hicho ndicho nilichosema. Asubuhi nasema nilivyoamka ile tu vup.
Ya.
Kabla mazoezi yangu ya asubuhi, nafanya mazoezi asubuhi bwana. Nikatumiwa mkeka. Unaona mkeka nimeweka kwenye Instagram pale. Chadrack Isaac Boka, Onaya Sangana Chave, umeona eh?
Ya, nimeona.
Prince Mpumelelo Dube ambaye nimekwambia yuko wapi?
Tuendelee.
Alafu kuna mambo anaitwa Basiala Agi.
Basiala tena unamtaka?
Mtu hatari yule. Alafu mwingine anaitwa Philippe Ben Kizumbi. Kwa hiyo katika watu ambao hapo unaweza kaingia moja kwa moja ni Chadrack Onaya Sangana, lakini pia Prince Mpumelelo Dube na Philippe Ben Kizumbi. Haya.
Ah, sasa we timu kama inaongeza watu wao sasa.
Okra, Skudu,
Kwani hao idadi yao tukiangalia kama wangapi?
Lomalisa anaondoka. Najaribu kukupa list ya wachezaji ambao wa kimataifa watakaoondoka, watakaowapisha hawa hapa.
Ah, kwa nao wajua Lomalisa, Kennedy Musonda, Skudu Makudubela sasa hana nafasi ya kubaki.
Skudu, Fredi,
Fredi sijajua, sina taarifa zake hazijanifikia vizuri bwana wewe bwana.
Gift Fredi anaondoka. Unajingatangata nini? Mbona unajingatangata wewe?
Mimi taarifa zilizonifikia ndo nakutajia hao sasa.
Using'atengate bwana.
Nani? Fred nikajua Fred Michael.
Fredi nishasema.
Fred. Sawa.
Gift Fredi yani.
Ah, Gift Fred. Wangapi hao?
Wanne.
Wanne au wataja kama wangapi? 1, 2, 3
Kuna option pale wa watano wote au wanne kuingia.
kuingia Yanga.
Kwa ukijaribu kupiga hesabu unaona unaipata kabisa hiyo hapo.
Maana yake sasa hivi Gede yupo eh?
Gede bado anaye.
Bana na.
Labda wavurugwe kwa mwishoni. Ila Gede wanaye. Ewa sawa. Tunaondoka hivyo, lakini good luck Bereda, mtoto wa mzee Mnyonge, anasema hakika friji ya moto sana, nimeenjoy. Na huyu ametuma ujumbe mrefu 94.5, hello mabraza komasa va pasina shaka Mungu ni mwema. Anasema Anatikia kwa jina la Ismaili Mzeze. No. Jina la Ismaili Mzee wa Ulaya aka mtu fulani hivi amazing kabisa. Kazi wa Yombo Dar es Salaam aisee, sio mchezo. Yupo Chigani yani saluni anakiwa ananyolewa pale kwa ajili tu ya kwenda. Anasema anasikiliza uchambuzi adimu kabisa na bora kuwahi kutokea kwa masikio yangu mawili, yani two people together. Ujumbe ndugu, lakini kumbuka kabisa hata nzi siko akiacha ujinga anaweza akatengeneza asali. Ni mpya kabisa, sema ishi nayo hiyo, kazi njema, we love you so much. Jumbe mrefu sana, asante sana. Asa jamani, acha chama lake lipokelewe kwa vibe kama lote, maana haikuwa kazi rahisi kwa timu ambayo haijawahi kushiriki ligi ya mabingwa na kuweza kupata nafasi timu hiyo kufika hatua fainali. Mary wa Kigogo anaandika ujumbe wake namna ile. Mwingine anasema mzee wa Ulumbi, wote hao wachezaji uliowataja wanatokea timu gani? Yasir wa Gongo la Mboto.
Anataka wa timu wanazotoka. Wengi wanatoka Kongo hapo.
Kwa sababu Chadrack Boka Kongo, Onaya Sangana Kongo, si ndio?
Saint Lupopo hiyo.
Prince Dube mnamfahamu, Filipe Kizumbi Kongo, Basiala G naye mnamtaka.
Mazembe hiyo.
Watu wanataka wamalize kila kitu.
Na?
Watu wanataka friji bovu lisiache kila kitu.
Kila kitu usiache. Basi sasa kama kila kitu anakitaka, friji inafanya kazi yake ya kupeperusha vitu.
Friji liko kazini mdogo wangu.
Friji ishamaliza bwana.
Ishamaliza kazi zetu bwana. Tunaendelea vizuri kweli kweli. Na huyu pia ni wote hao Kongo hao.
Kongo yani wewe kule ya Kongo wewe.
Wote Kongo hao. Hii klipu yote huyu anatokea pia Maniema ya Kongo.
Kongo.
Habari hapo studio, kwa jina anaitwa Stuart Yakubu Rukia Tabata Bima. Simba ikianza kusajili wazee kuanzia miaka 30 na kuendelea, haya yaliyopita yatajirudia tu. Sasa kwa kweli nimeenjoy sana kusikia friji bovu za Yanga. Mama Shifa kutoka Tabata. Sawa, Kadevi nipe nipe za ndani hizo friji bovu za Yanga. Diwaya tayari. Diwaya tayari uko mzigo ushaenda mjini. Mwingine anasema Jafet Shishimbi afunga mkanda 95.7 Kirumba Mwanza. Kadevinho Yanga msimu ujao ni ya moto zaidi kuwahi kutokea. Huyo anasema Amos Yohana kutokea Kasamwa, mshabiki wa Azam. Je, Azam kuna tetesi za usajili wowote? Azam washasajili wachezaji wao, si mnaona?
Sawa, ni Azam wao kweupe tu. Haraga shamesha chuma kutoka Mali.
Alex Amua anasema mshabiki wa Simba hajaelewa, mwaka jana waliambiwa usajili umeme unakatika na bari inagawanyika, leo anaambiwa usajili ni kufuru. Mambo yanaenda hiyo, mambo yanaondoka. Watu wa Yanga anasema embu waseme star wao ni nani? Mbona hataki kusema star wao ni nani? Ni Pacome au Aziz Ki? Tunataka tujue moja. Bright Mayowa
Kwa namba na performance wise ni nanili ni Stefan.
anasema mtoto wa kiume anaitwa Prince, mfalme mwenyewe ni Mpumulelo na babudi mtu balaa tupu. Lisa Kimara amekujibu si unaona
Kidogo, unajua
Alsamza Ulumbi, mimi ningependa tu.